Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala hii maalum ya gonjwa kubwa la husda. Leo tena nakuletea mgonjwa mwingine mpya ambaye ameathirika zaidi na gonjwa hili la husda, na kushangaza zaidi ni kwamba mgonjwa huyu wetu wa leo ni mtoto mdogo mwenye kutafuta umaarufu kwa kutumia majina ya mashehe maarufu ili tu naye aitwe shekhe. Mgonjwa huyu si mwingine bali ni huyu hapa. Naam, mtoto huyu amekuwa na tabia ya kutafuta CD za mihadhara za mashehe maarufu hususani hapa Afrika ya Mashariki na kujifanya eti anawakosoa katika mawaidha yao. Mpenzi mtazamaji, jambo la kushangaza ni pale ambapo alipochukua CD ya Shekhe Nurdin Kishki na kujifanya anamkosoa, lakini cha ajabu ni kuwa unapoangalia hiyo CD yake utamkuta yeye mwenyewe ana makosa yasiyo na idadi. Nadhani mtoto huyu amepitiwa na msemo wa Kiswahili usemao, ukitaka kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako, basi anza kutoa boriti katika jicho lako. Mpenzi mtazamaji, katika pita pita yangu nilibahatika kukutana na watoto wawili ambao hata bado kabisa hawajabalehe, na kusema kuwa wameamua kumsahihisha mtoto mwenzao baada ya kuangalia CD yake, kwani wameona kuwa anawatia aibu kutokana na wingi wa makosa yaliyopo katika CD yake hiyo. Watoto hao walidai kuwa makosa ya huyu mtoto mwenzao anayetafuta umaarufu kwa kutumia majina ya mashehe maarufu ni mengi mno na yamegawanyika sehemu zifuatazo. Kwanza, akida yake siyo sahihi. Pili, hajui kabisa kusoma Qur'ani japo anaangalia. Tatu, hajui kabisa hukumu za usomaji wa Qur'ani. Nne, hajui na wala hakuwahi kusoma somo la nahau. Tano, makhariji yake ni mabovu kiasi ambacho hajui hata herufi zinatokea wapi, bali inaonekana ni mtu aliyeandikiwa kile anachokisoma. Mpenzi mtazamaji, leo sitaki kuwa mimi ndiyo msahihishaji, kwani watoto wenzake hawa ndiyo watakaomsahihisha na kumfundisha zaidi yasiyoyajua. Basi bila kupoteza muda, naomba mimi na wewe tuwe sambamba kufuatilia makala hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Siraji Yasin, nina umri wa miaka 11. Nimehifadhi Qur'ani walillahi alhamd. Je, mwenzangu unaitwa nani?
Nami naitwa Suleiman Omar, nina umri wa miaka 12, nimehifadhi Qur'ani nzima walillahi alhamd.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tuko hapa mbele yako kwa ajili ya kukuletea baadhi ya makosa ya kitoto yaliyofanywa na mtoto mwenzetu. Je, Sheikh Suleiman, unamjua mtoto huyu?
Naam, Sheikh Siraji, mtoto huyu namfahamu. Mtoto huyu anaishi nchini Kenya, mkoa wa Mombasa, wilaya ya Malindi, tarafa ya Watamu. Mtoto huyu amekuja na staili yake ya kipekee ya kujitafutia umaarufu kupitia mashehe maarufu duniani. Anajifanya kukusanya CD zao na kuanza kuzikosoa, wakati yeye mwenyewe ana makosa ya kitoto ambayo hayana idadi. Mtoto mwenyewe huyu hapa.
Naam, Sheikh Suleiman. Hata mimi nilipotizama CD yake nilikuta makosa zaidi ya 56. Je, mwenzangu,
Ah, Sheikh Siraji, si afadhali wewe umepata makosa zaidi ya 56? Mimi nimeandika mpaka vidole vikauma.
unaweza kutuelezea baadhi ya makosa ya kitoto ya mtoto mwenzetu?
Naam, Sheikh Siraji, makosa ya kitoto ya mtoto mwenzetu nimeyagawanya katika sehemu 6. Kwanza kabisa, hajui lugha.
Pili, hajui makhariji lhuruf. La tatu, hajui ahkamu tajwid. Nne, hajui nahau, yani somo la nahau hakusoma kabisa. Tano, Qur'ani ni mweupe kabisa kabisa. Na sita, aqida yake ni mbovu, yani hakusoma somo la aqida.
Sasa Sheikh Suleiman, unaweza kututajia miongoni mwa makosa ya mtoto mwenzetu ili watazamaji wafaidike zaidi?
Mtoto mwenzetu alipoanza tu katika mukaddima wake alikosea. Alisema neno wanastaghfiruhu. Hili neno halitamkwi hivi. Hili neno linatamkwa wanastaghfiruhu. Sehemu ya ghaini yeye ameweka khe. Kama nilivyokuambia kwamba mtoto mwenzetu hajui lugha. Hapa sehemu ya ghain ambayo ameweka khe alibadilisha maana kabisa kabisa. Wanastaghfiruhu lina maana nyingi, lakini leo nitakuletea chache tu ambazo ni yani haya ya hali ya juu, au kumpa mtu amani, au dhima. Sasa wewe ulivyosema wanastaghfiruhu, hebu watazamaji msikilizeni kwanza.
ونستغفره ونستغفره
Ulivyosema hivyo unamaanisha unamuomba Mwenyezi Mungu atupe haya ya hali ya juu, au unamuomba Mwenyezi Mungu atupe amani, au unamuomba Mwenyezi Mungu dhima.
ونستغفره.
Na katika maana hizi zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzitumia katika mukaddima wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia wanastaghfiruhu, ambayo ina maana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Hii inatokana na istaghfara yastaghfiru istighfar, yani kutaka msamaha.
Naam Sheikh Suleiman, hebu endelea kututajia makosa yake mengine.
Na huyu mpenzi mtazamaji, si mara ya kwanza kukosea dhad. Hata sehemu moja alipotaka kumtaja mgonjwa, yeye alisema maridh, alitumia tena dhal badala ya dhad. Hebu jionee mwenyewe,
كقول المريض، كقول المريض، كقول المريض،
haitamkwi hivyo, sio ka qauli lmaridh, hiyo ni ka qauli lmaridh. Lakini leo mpenzi mtazamaji, tutamfundisha. Hebu tamka kama ninavyotamka mimi, mtoto wa Temeke. Ka qauli lmarid kwa dhad.
كقول المريض،
Sio hivyo wewe mtoto wa Watamu, sio ka qauli lmarid, ka qauli lmarid kwa dhad.
كقول المريض،
Nadhani mpenzi mtazamaji, mmejionea wenyewe huyu mtoto wa Watamu alivyokuwa sugu katika kuwafatisha walimu wake.
كقول المريض.
Yaani inaonyesha kabisa hajui lugha na makhariji lhurufi, yani herufi zinapotokea. Amekosea tena makhariji lhuruf kama sehemu ndogo kabisa ya sadakta, yeye amesema sadakta. Hebu msikilizeni.
Naam, sadakta, umesema kweli. Naam, sadakta, umesema kweli.
Ai, eti wewe wakujifanya shekhe, hata neno sadakta linakushinda.
Naam, sadakta, umesema kweli.
Hebu msikilizeni tena watazamaji.
Naam, sadakta, umesema kweli.
Haya, halitamkwi hivyo, hiyo sio swadakta. Shauri yako, watakuita mzee wa swadakta.
Lakini leo tutamfundisha. Hebu tamka kama ninavyotamka. Sema sadaqta.
Naam, sadaqta, umesema kweli.
Sio hivyo, sio sadaqta. Basi tuachane na hilo. Sehemu nyingine anataka kusema tahqiqan, yeye anasema tahqiqan. Tahqiqan. Hii haitamki hivyo. Hebu jionee mwenyewe mpenzi mtazamaji.
Ibn Taymiyyah akasema insha Allahu tahqiqan
Sio tahqiqan, yeye alitaka kusema uhakika kabisa, yani tahqiqan, lakini amesema tahqiqan, maana yake ni kujikuna. Tuachane na hilo. Hebu tena msikilizeni anavyolitamka neno ta'liqan. Yeye anasema ta'likan, tena anatumia kaf, yaani inaonekana dad na qaf zinamsumbua sana. Hebu jionee mwenyewe mpenzi mtazamaji.
la ta'likan la ta'likan
Ta'likan maana yake ni kuizuia mali kwa ubakhili au ni kuidibaghi ngozi ya mnyama vizuri. Lakini leo tutamfundisha. Sema ta'liqan.
ta'likan ta'likan ta'likan
Sio hivyo. Ta'liqan kwa kaf, sio ta'likan kwa kaf. Mpenzi mtazamaji, nadhani umejionea mwenyewe alivyokuwa haelewi kabisa na hataki kabisa kuelewa. Angetaka kuelewa angewafata mashekhe kama sisi watoto wenzake tukamuelewesha. Samahani Sheikh Siraji na mpenzi mtazamaji, ninaomba kurudi nyuma kidogo ili niweze kufafanua zaidi kuhusu neno la tahqiqan na ta'liqan. Yeye ametamka neno tahqiqan kwa tahqiqan, yaani sehemu ya qaf yeye ameweka kaf.
tahqiqan tahqiqan
Hapo unakusudia kujikuna au hapo unakusudia jino kwa sababu linasaga chakula,
tahqiqan
au hapo unakusudia shina la mti ambalo mnyama anatumia kujikuna kama mbuzi tunavyowaona, au hapo unakusudia wasiwasi moyoni.
tahqiqan
Lakini uhalisia wa neno kabisa ni tahqiqan, maana yake ni uhakika. Lakini leo tutakufundisha. Sema tahqiqan.
tahqiqan tahqiqan
Sio hivyo, usiweke kaf, weka qaf. Tahqiqan.
tahqiqan
Mpenzi mtazamaji, nadhani unajionea mwenyewe huyu mtoto alivyokuwa haelewi. Na katika neno ta'liqan, yeye amesema ta'likan, tena katumia kaf
ta'likan ta'likan.
badala ya qaf. Hapo unamaanisha kuidibaghi ngozi ya mnyama vizuri, au hapo unamaanisha kutafuna kitu kama bigijii au mirungi ya watamu, au hapo unamaanisha kuizuia mali kwa ubakhili. Lakini usahihi wa neno hilo ni ta'liqan, maana yake ni kuning'iniza. Mpenzi mtazamaji, ikiwa huyu mtoto hawezi hata kutamka herufi ya qaf, je, anaweza kumkosoa shekhe mkubwa yoyote? Au tu anataka kutafuta umaarufu kupitia watu maarufu? Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni makosa ya kilugha na makhariji alhuruf. Na sasa nitakuletea makosa ya kinahau. Pale tu alipoanza kutaka kuisoma Qur'ani alikosea.
Hebu msikilizeni.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Yeye amesema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hii haisomwi hivi kabisa, na sijawahi kumuona Muislamu yoyote akikosea eti a'udhu billahi. Na hapa kama nilivyokuambia kwamba huyu mtoto mwenzetu hakusoma somo la nahau, hapa kuna herufi min. Min ni katika miongoni mwa herufi za jar. Kwa hiyo shaitan itakuwa ni ismun majrurun bimin. Kwa hiyo lazima itakuwa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kama angesoma nahau asingekosea makosa ya kitoto kabisa haya, lakini yeye amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini leo tutamfundisha. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ehe, nifuatishe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Sio minash shaitana, minash shaitani, minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Mpenzi mtazamaji, nadhani unamuona mwenyewe alivyokuwa mkaidi. Na tena nitakuletea kosa lake lingine la nahau. Anayo makosa mengi, lakini leo nitakuletea mawili tu ambayo watu wengi wanayafahamu. Alikuwa anataka kutoa aya katika Suratul Maida, akasema wakilahuma fi Suratul Maida. Hebu msikilizeni.
Wakilahuma fi suratul Maida. Wakilahuma fi suratul Maida.
Hapa pana kosa la kinahau. Fi nayo ni katika miongoni mwa herufi za jar. Sura lazima itakuwa ismun majrurun bifi, kwa hiyo itakuwa wakilahuma fi suratil Maida. Hebu msikieni mwenyewe tena.
Wakilahuma fi suratul Maida. Wakilahuma fi suratul Maida.
Lakini leo tutamfundisha kama sisi watoto wenzake. Sema wakilahuma fi suratil Maida,
Wakilahuma fi suratul Maida.
sio fi suratu. Wakilahuma fi suratil Maida, fi suratil Maida.
Wakilahuma fi suratul Maida.
Nadhani huyu mtoto aelewi kabisa. Na sasa niingie moja kwa moja katika makosa ya usomaji wake wa Qur'ani pamoja na ahkami zake. Katika Suratul Jinni alijitahidi sana kusoma kwa murattal, lakini alikosea sana. Hebu msikilizeni.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada.
Hii ni Qur'ani shekhe. So shekhe, ni mtoto mwenzetu. Hii ni Qur'ani, huwezi ukasoma kama mashairi. Mwenyezi Mungu anasema warattilil Qur'ana tartila. Hebu nisikilize mimi ninavyosoma. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada illa man irtada min rasulin fa. Yeye hapo hakugunia kabisa kama nilivyosoma mimi. Yeye amesema illa man irtada min rasulin fa. Hapa kuna hukumu ya ikhfa.
Kwa nini? Kwa sababu tanwin imekutana na fe. Fe ni katika miongoni mwa herufi za ikhfa. Kwa hiyo lazima uifiche tanwini yako, usihidhihirishe tanwini yako. Min rasulin fa, lazima uifiche tanwini yako, lakini leo tutakufundisha. Hebu sema min rasulin fa.
Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi.
Sio hivyo. Illa man irtada min rasulin fa,
Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi.
min rasulin fa.
Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi.
Sio hivyo, inaonekana haelewi kabisa. Na katika aya hiyo hiyo ametamka neno amelikosea kabisa, na sijui amelitoa wapi. Yeye amesema mimbeini, yani be ameifanya kuwa imara. Katika vira vyote 10 na riwaya zake 20, neno mimbeini halina imara, lipo hivi hivi mimbaini. Sijui wewe umeitoa wapi, lakini leo tutakufundisha. Sema fa innahu yasluku min baini, min baini.
Yasluku min bayni yadayhi.
So min baini, min baini, min baini. Hebu rudia tena.
Yasluku min bayni yadayhi.
Unanichosha, unanipotezea muda wangu bure. Hebu tuendelee katika kosa jingine. Katika Surati Al-Maida ambayo ni sura ya 5 aya ya 41, alikosea tena Qur'an. Alisoma kama ifuatavyo: ya ayyuhar rasulu la yahzunka. Hii aya haisomwi hivi, unatakiwa usome kama hivi: ya ayyuhar rasulu la yahzunk, la yahzunk. Hapa mpenzi mtazamaji, kuna makosa mawili, hebu msikilizeni.
Ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri.
Hapa kuna makosa mawili. La kwanza kabisa, sehemu ya he ambayo alitakiwa aeke sukun, yeye ameifanya kuwa fatha. Na katika hii sehemu la yahzunk kuna nun na kaf. Nun sakina ikikutana na kaf inakuwa hukumu al-ikhfa, lazima uifiche nun. Herufi za ikhfa zipo 15 kama zilivyopangwa katika jedwali. Sif dha thana kamjada shakhsun qad sama dum tayyiba zid fi tuqa dha dhalima. Kwa hiyo hapa alitakiwa seme la yahzunk, he alitakiwa yeke sukun, na kwenye nun na kaf alitakiwa aifiche nun. Lakini leo tutamfundisha. Soma ya ayyuha rasulu la yahzunk. Hebu rudia.
Ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri.
So hivyo, sio la yahzunk. Yaani huyu amezoea kusoma Qur'ani kama mashairi, hakuzoea kabisa kuisoma Qur'ani. Soma tena, ya ayyuha rasulu la yahzunk, la yahzunk.
Ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri.
Usinipotezee muda bure.
wakati huna lolote, kujifanya tu kujitia ushekhe. Leo tutakufundisha na lazima watazamaji wataelewa nini maana ya ushekhe.
Ikiwa makosa yake ndiyo hayo, tumepata kusikia kwamba yeye ni imamu wa msikiti huko alipo. Je, ana wasifu huo wa kuwa imamu wa msikiti?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mtoto mwenzetu huko alipo ni imamu, hafai kabisa kuwa imamu. Hebu tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamu anatakiwa awe na wasifu upi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu yule aliyekuwa msomaji wao zaidi katika kusoma Qur'an. Sasa ikiwa wewe katika Qur'ani una makosa kama hayo ya kitotototo, unaweza kumwongoza mtu? Yaani ni vibaya kabisa kumfanya mtu kama huyu imamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaitil kharab, yule ambaye hana chochote katika kifua chake Qur'ani, basi ni kama jumba bovu, ni kama kifua chako wewe, huna chochote katika Qur'ani. Kwa hiyo kifua chako ni kama jumba bovu. Na Imamu Nawawi anasema, kana salafu la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran, hawakuwa wema waliopita wanamfundisha mtu yeyote hadithi au fiqhi isipokuwa yule aliyehifadhi Qur'an. Katizame katika Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 37. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, kwamba hizi ni aya zilizo wazi wazi kabisa zilizohifadhiwa katika vifua vya wale ambao waliopewa elimu. Ikiwa wewe huna chochote katika Qur'ani, hujahifadhi chochote, basi wewe hujapewa elimu. Na Mwenyezi Mungu anasema, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, basi kumbusha kwa Qur'ani kwa wale wanaoogopa kukutana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Utakuwaje wewe imamu wakati huwezi kukumbusha kwenye Qur'ani? Qur'ani unakosea, unaisoma tofauti, hujui chochote katika Qur'ani. Utawezaje kumkumbusha mtu kwa kutumia Qur'ani?
Naam, Sheikh Suleiman, umetuambia makosa yake huyu mtoto mwenzetu umeyagawanya ndani ya sehemu sita. Umetuelezea sehemu tano. Je, sehemu ya sita ni ipi? Karibu.
Sehemu ambayo nilibakisha, mpenzi mtazamaji, pamoja na Sheikh Siraj, ni sehemu ya aqida. Kama nilivyoambia kwamba aqida yake ni mbovu, yaani anapingana na Qur'ani wazi wazi. Alisema kwamba Mtume Muhammad anaweza kudhuru na Mtume Muhammad anaweza kunufaisha. Hebu msikilizeni.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Hii ni hatari, mpenzi mtazamaji, ni msiba kabisa huo. Yaani anachukua sifa za Mungu na kumpachikia Mtume Muhammad. Hii ni hatari ndugu zangu Waislamu, na tena ni msiba mkubwa.
Yaani anachukua sifa za Mwenyezi Mungu na kumpachikia Mtume Muhammad. Katika sifa za Mwenyezi Mungu ni annafiu wadharu, yaani mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru. Yeye anatuambia Mtume Muhammad anaweza kunufaisha na Mtume Muhammad anaweza kudhuru. Naam, hebu tumsikilize Allah anasemaje katika Qur'an. Allah anasema, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, sema ewe Muhammad kuwaambia, sijimilikii madhara wala manufaa. Yaani ina maana Mtume Muhammad hawezi kujinufaisha wala kujiondolea madhara.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Anayeweza kutunufaisha sote kwa pamoja na kutudhuru ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu anasema Mtume Muhammad anadhuru na Mtume Muhammad ananufaisha. Tumfate nani? Tumfate Allah Subhanahu wa Ta'ala au huyu mtoto wa kamwe? Na Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yunus, qul la amliku li nafsi dharran wala naf'a. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaziona hizi aya zimefanana. Ni kweli zimefanana, lakini zimetofautiana sehemu kidogo. Ile ya mwanzo inaanza na naf'a alafu inamalizikia na dharra, ambayo ni surati Al-Araf. Hii ya pili ambayo ni surati Yunus inaanza na dharra afu inamalizia na nafa. Hizi zote zinaonyesha kwamba mtume hawezi kujinufaisha wala kujiondolea madhara.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Allah anasema tena katika surati Al-Jinn, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, sema ewe Muhammad kuwaambia, similiki kwenu madhara wala kuongoa. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie kwamba yeye hawezi kudhuru wala kutuongoa. Anayeweza kutudhuru na kutuongoa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika sura hiyo hiyo, Suratul Jinn, qul inni lan yujirani min Allahi ahad, sema ewe Muhammad kuambia, hakuna anayeweza kuniepusha na adhabu ya Allah kama akitaka kuniadhibu, na hakuna pahali salama isipokuwa kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Yunus, Allah anasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, na Mwenyezi Mungu akikukamata ewe Muhammad kwa madhara, hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Aya hizi zipo mbili, moja ni katika surati Yunus ambayo nishaisoma, na moja ni katika surati Al-An'am. Sikiliza. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah anawaambia Mtume Muhammad, na kama Allah atakukamata kwa madhara, basi hakuna anayeweza kukuondolea hayo madhara isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Mtoto wa Watamu hawezi kuzijua hizi aya mpaka akae chini asome. Na mpenzi mtazamaji, nadhani umejionea mwenyewe dalili zote hizi zinaonyesha kwamba Mtume Muhammad hawezi kudhuru wala kunufaisha. Anayeweza kudhuru na kutunufaisha ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani umejionea akida yake ilivyokuwa mbovu, anavyopingana na Qur'ani wazi wazi.
Naam, Sheikh Suleiman, tukiwa ukingoni kabisa mwa darasa letu, una jambo gani la kuwaachia watazamaji wetu?
Kwa kweli hayakosekani ya kumwachia mtazamaji wetu. Mtazamaji wetu, napenda nikwambie kwamba haya ni manyunyu tu, mvua yenyewe inafata. Lakini nimegundua kutoka kwake huyu mtoto mwenzetu kwamba hajui lugha, makhariji alhurufi, yani matamshi yake ni mabovu, ahkami tajwid hajui, nahau hakusoma kabisa, Qur'ani ndio mweupe na akida yake ni mbovu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani alafu akaifundisha. Na kuomba kama mtoto mwenzangu uje kwangu nije nikufundishe. Mimi sina choyo, nimehifadhi Qur'ani nzima, nimeshiriki mashindano mengi. Hata mwaka jana nilikuwepo huko kwenu nikashiriki mashindano ya Makadara. Waulize wenzio.
Naam, Sheikh Suleiman, kwa haya yote tuliyozungumza ndani ya darasa hili, ni yapi ya kumwachia mtoto mwenzetu kwa ujumla?
Ili nisiwachoshe watazamaji, napenda kumwachia mtoto mwenzetu maneno haya mawili: idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, utakapotaka kuzitaja aibu za wenzako basi anza kutaja aibu zako. Idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ni ya vioo tupu basi usiwatupie watu mawe. Hii ina maana kuwa jiwe moja tu kwisha.
Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada. Mwisho wa darasa letu hili ndiyo mwanzo mzuri wa maandalizi ya darasa letu lijalo katika kumwelimisha mtoto mwenzetu. Mpaka hapa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nadhani umejionea mwenyewe jinsi gani watoto wadogo kabisa wakimfundisha mtoto mwenzao kutoka Mombasa. Mpenzi mtazamaji, lakini mtoto huyu hakuishia hapo, kwani alimtaka Shekhe Nurdin Kishki eti akasome kwa Abu Eid.
Na mimi nakwambia kila masaa, Sheikh Abu Eid Muhammad Eid Yupo hapo hapo Dar es Salaam, ungemfuata atakusomesha. Hata pia licha kwamba mimi nakwambia uende na vitabu vya Maulidi, hata pia Qur'an nenda kwake. Kama una matatizo na mushkili wote katika kutafsiri, atakusomesha, atakufahamisha, utaelewa.
Sasa hebu tumwangalie Abu Eid Muhammad Eid anasemaje kuhusu uwezo wa kielimu wa Shekhe Nuruddin Kishki.
Sheikh Nuruddin Kishki, wewe mtazamaji wangu unamfahamu kwamba huyu ni muhadhiri wa kimataifa. Mwenyezi Mungu amemkirimu kuwa na sauti pana, sauti nzuri, sauti ya kuzunguka duniani. Ameshatembelea nchini Kenya, Burundi, Rwanda, Oman, Dubai na katika nchi yetu. Na leo hii Mwenyezi Mungu ametukubalia, Mwenyezi Mungu ametukubalia moja katika mambo yetu mazuri tulikuwa tukiyataka ni mambo ya kumuomba shekhe wetu, ndugu yetu, kijana wetu ambaye kwa hakika tulikuwa na hamu naye tuwe naye. Huyu ni Sheikh Nuruddin Kishki. Leo na mimi nitakuwa nimesoma zaidi leo kwa Sheikh Nuruddin Kishki juu ya somo ambalo amelitoa hapa, hususan juu ya kuichanganua na kuelezea kwa ustadi mkubwa, na kwa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Nichukue fursa hii kumpa shukrani za dhati kabisa Sheikh Nuruddin bin Muhammad bin Ahmad Al-Ahdali maarufu Sheikh Nuruddin Kishki, ambaye huyu mwanadawa wa Kiislamu. Huwezi kwenda katika maduka leo yanayouzwa kaseti za Qur'an, CD za Qur'an au CD za mawaidha mbalimbali, halafu ukasema nataka CD ya Sheikh Kishki, halafu ikawa muuzaji hajui ni Sheikh gani, atastajabisha kweli kweli. Kwa tupata faida kubwa sana katika somo lake ambalo ametupa, na mashallah amehudhurisha mada yake katika ufundi mkubwa. Mungu amemkirimu kampa sauti nzuri, amemkirimu kampa Kiarabu kizuri, anachunga sana grama, amemkirimu pia kampa na Kiswahili, kamkirimu kampa hata na Qur'ani nzuri. Mashallah, barakallahu fi. Na nina imani kabisa kwamba tumestafidi sana juu ya mada yake, hasa alipoamua kusimama katika mada moja tu juu ya sura ya Ramadhani ni mwezi wa Qur'an.
Nadhani umejionea mwenyewe mpenzi mtazamaji jinsi gani Abu Eid anavyomwelezea Shekhe Kishki kuwa ni mhadhiri wa kimataifa, tena anachunga grama, yani nahau, pia ana Qur'ani nzuri mdomoni na hata sauti yake pia ni nzuri katika usomaji wa Qur'ani. Mpenzi mtazamaji, tukiwa ukingoni mwa makala hii, naona ni bora nikujuze sababu za mtoto huyu kumfanyia husda Shekhe Nuruddin Kishki, kwani kwa utafiti wangu nimegundua kuwa mtoto huyu ni mfuatiliaji mzuri wa kila CD ya Shekhe Kishki, jambo ambalo linampelekea azidi kuwa na husda kila anapoangalia mialiko na mihadhara ya mashekhe ama mihadhara ya shekhe nchi mbalimbali kama vile Kenya,
ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي.
Uganda,
واهد أخواتنا، واهد آباءنا، واهد أمهاتنا، واهدنا جميعا وردنا إلى الإسلام ردا جميلا. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين.
Sheikh Nuruddin Kishki amehutubu katika msikiti mkubwa kabisa maarufu kama msikiti wa Gaddafi hapa nchini Uganda katika jiji hili la Kampala. Na kama mnavyoshuhudia nyuma kule ni baadhi ya Waislamu mbalimbali wakiwa wanampa mkono na kumsalimia na kumpongeza Sheikh Nuruddin Kishki.
Kongo,
Kwanza waje kupiga picha na shehe ili wawahi kurudi walinde maeneo. Kwa hiyo tunaomba polisi wote wafike hapa waje wapige picha na shehe wa kwanza.
Wapolisie wote wapige picha na shehe. Wapolisie wote walikuwa wanamchunga kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Haya, wapolisie na polisi mwenyewe ataona ukweli, basi asilimu. Apewe shahada hapa hapa.
Ndio hiyo. Haya, vitu vinawaka sasa, mambo inawaka. Raha si raha, raha si raha. Hapo wapolisia wanashuka sasa.
Hapo polisi wanachukua nafasi.
Haya, washuke tena wakisema
Hawa makamanda, hawa makamanda.
Muti hapa. Watoto wadogo hawa.
Haya.
Man.
Tusikie sauti yenu, mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, hadi peponi inshallah.
Tanzania pamoja na nchi nyingine duniani.
Ulipoisha mkutano, hali sasa ilikuwa kama unavyoiona mwenyewe mtazamaji.
Maelfu ya Waislamu wa Bukoba kwa mapenzi ya hali ya juu wamejitokeza sasa kuaga msafara wa Sheikh Nurdin Kishki kuelekea Karagwe muda wa jioni.
Tunakwenda meza kuu. Abduraufu, naomba kufika meza. Abduraufu mwendesha pikipiki, unaomba uje kwenye meza kuu. Atakayependa CD, DVD atazipata wepesi pale kwa Bwana Mikidadi karibu na kwa Bwana Jamali Mulonga Uswahilini. Atakayehitaji DVD atazipata kwa Bwana Jamali Mulonga pale Uswahilini kuanzia siku ya kesho. Na nyingine ziko hapa meza kuu, anahitaji DVD ziko hapa na vitabu.
Mpenzi mtazamaji, kwa kuwa mtoto huyu yeye binafsi hatujawahi kuona hata CD yake moja ya mawaidha, nadhani ndiyo jambo ambalo linampelekea kuwa na husda kwa kila shekhe ambaye juhudi zake katika dini zinakubaliwa na Waislamu. Pia niligundua kuwa yeye hakusudii dini bali anakusudia malumbano na kutafuta umaarufu, kwani aliwahi kumtaka Shekhe Nurdin Kishki amjibu. Mpenzi mtazamaji, na kumbuka kuwa Shekhe Kishki amewahi kuulizwa juu ya mtoto huyu huko nchini Burundi, na haya ndiyo yaliyokuwa majibu yake.
Siwezi kupoteza muda wangu nikajibishana na watu kama wale. Someni historia, watukufu wa daraja, maulama wakubwa wakubwa walisemwa na wamenyamaza. Kunyamaza, msije mkadhani mimi ni muoga. Mimi naweza kusema na uwezo wa kusema ninao, na adilla, ushahidi wa kusema ninao, na makosa niliyoyaona ni ya kitoto mno ambayo anayo, si katika lugha bali hakatika aqida. Nilikuwa na uwezo mimi wa kupiga, na alhamdulillah nikipiga kidogo mimi naenda, sauti yangu inaenda mbali kuliko hata yeye. Lakini pia kuna watu wanahitaji umaarufu kupitia katika migongo ya wenzao. Kudra, wewe ulikuwa ukimjua yule kijana, umemjua kwa sababu kamsema dai anaitwa Nuruddin, au sio? Kwa hivyo sasa hivi kashajulikana julikana kupitia katika mgongo wa nani? Angemsema tu mtu tu hajulikani julikani, nani angemjua? Kwa hiyo hizi ni sera kwamba ukitaka kupanda we mseme shekhe maarufu, utapanda tu. Naeleweka eh? Kwa hiyo mimi tabia yangu ni huwa kunyamaza, sijibu vitu kama hivyo. Mwanachuoni mmoja anasema kun baina nnasi kashajara, ishi na watu kama mti, yarmuna ilaiha alhajara, watu mara nyingi wanaipiga sana mti kwa mawe, watarmi ilaihim thamara, lakini mti unajibu kwa kuangusha matunda. Mimi nilichoamua ni kuelimisha umma wa Muhammad. Nimeamua kunyamaza na nimefarijika. Kwa nini nimefarijika? Kwamba alhamdulillah, dawa yangu sasa inafanya kazi. Alhamdulillah, kazi yangu pia Waislamu alhamdulillah wameiona. Kuna maslahi makubwa ya kulinda heshima yangu. Nikianza kujibishana na shusha heshima yangu. Imam Shafi'i huyo kisha akasema, ama tara al-usda tukhsha wa hiya samitatun walkalbu yukhsa la'amri wa huwa nabahu. Hivi hamuoni simba anaogopeka hali ya kuwa amenyamaza, lakini mbwa anapigwa mawe pamoja na kelele zote. Maneno yangu ni haya, mimi nawashukuru sana. Jazakumullahu khairan. Allah awalipe kila la kheri, na ninawaomba radhi kwa kurefusha muda. Haya ndio maelezo yangu juu ya kile ulichoniuliza. Msimamo wangu ni kunyamaza, na talibu ilmu akikuta kama hayo nyamaza, akikufata fanya naye munakasha kiilmu.
Mtazamaji, nadhani umejionea mwenyewe, kwani Waswahili wana msemo unaosema debe tupu haliishi kupiga kelele. Mpaka hapa niseme sina la ziada. Mwenyezi Mungu atujaze elimu pamoja na mtoto huyu, Mwenyezi Mungu amjaze elimu ajitambue. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.